Swali, ukiwa una kazi moja ngumu sana ukaiweza, zilizobaki zitakuwa rahisi au sio rahisi? Kiamu ngumu au sio ngumu? Ukiiweza, alfajiri itakuchezea, dhuhuri, magharibi, isha, itakuwa rahisi. Sali qiyam, sema inshallah. Inna haula, achana hao wasiosali, achana nao. Wewe umeingia humu katika college, katika university ya qiyam, University of Qiyam Layl. Inna haula yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Kwa hakika watu hawa wanapenda maisha ya kidunia, ndio maana wakalala ili kesho lazima akapigania yale mamilioni, akampiga ndugu yake kisu kwa ajili ya urithi. Dunia dunia, amfikishe baba yake mahakamani kwa sababu ya kita cha ardhi au kipande cha ardhi. Amfikishe mama yake mahakamani kwa sababu mama amemkatalia asiolewe na Saidi. Amsimamishe baba yake mahakamani pamoja na walaji madrugs na manani pale mbele, ya aseme ma huyu baba huyu amenikatalia nisimuoe Zulekha, mbele ya majambazi. Dunia dunia dunia. Inna haula yuhibbuna alajilata wa yadharuna waraahum yawman thaqila. Hakika hawa watu wanapenda maisha dunia na wanaiacha, wanaisahau, wanaacha nyuma yao siku nzito, siku nzito, siku nzito. Katika uzito wake mama yako atakukimbia na utamkimbia mama yako, inakutosha mawaidha hayo tu. Ufikirie mama, maana hakuna kama mama. Nani kama mama? Nani kama mama? Kwenye kanga pale, nani kama mama? Unaivaa tu. Pilipili iko shambani ya kuwashia nini? Nani kama mama? Nani kama mama? Si mithali ya Kiswahili hiyo? Sasa huyo huyo atakukimbia siku ya kiyama, huyo huyo. Si wataji wengine, mfikirie mama. Sasa ndugu zangu Waislamu, tumesema qiyam, na kuna watu wengine wanaisali qiyam, najua wako hapa, wanaisali qiyam kama inavyotakiwa, wanamlilia Mwenyezi Mungu usiku machozi, wanaroanisha ndevu zao, wanaroanisha hijabu zao, wakisimama mbele ya Allah wakimwomba dua khaufan wa tamaa, kwa hofu na kutumaini mema, wanasali qiyam. Sasa nasiha ndugu zangu Waislamu, ili tupate kuamka qiyam, na kupeni program, mkiifata mtasali qiyam, msipoifata itakuwa vigumu kusali qiyam. Daima ninasema kuna misitari miwili. Kuna mstari watu wa kwanza watu wamesimama, na kuna mstari wa pili uliochelewa. Uambiwe sasa hivi wewe upo katika mstari wa pili na watu wa mstari wa kwanza ndio wanaokwenda peponi. Utafanya nini? Utafanya nini? Utajitahidi kuwa nao au hautojitahidi? Kwa nini hawa wamekuwa watu wa peponi? Kwa nini mimi si niko pamoja na hawa? Yaani angalia, mtu siku moja anakwenda msikitini, anaambiwa wewe ni katika watu wanaosali nje ya msikiti kwa sababu wewe haupo sawa sawa na wale wa ndani. Kitakuuma eh? No. Hata msikitini basi jamani. Sasa mimi nakwambia kuna mistari miwili. Kuna mistari miwili. Mmoja ndio wa mbele na wewe uko nyuma huku, umechelewa hujachelewa? Ule unaitwa wa mbele na wewe uko wa nyuma. Wale wanasali qiyam, wale wanatoa sadaka, wale ni watu wema, wanasaidia masikini, wanasaidia wahitaji, wao ni watu wa sala usiku na mchana, watu wa dhikri. Ndio maana wakawa katika sifa zao ni katika watu wa peponi. Sasa nasiha ndugu zangu Waislamu, na kuuliza swali kwanza, kuanzia leo utataka uwe katika mstari wa mbele au wa nyuma? Wa mbele au wa nyuma? Umekubali wa mbele? Basi wa mbele wanasali qiyam, wa mbele wanasali qiyam.
Na niambie, ukisali qiyam ibada gani itakuwa ngumu kwako? Kila kitu kitakuwa rahisi. Sasa nasiha ndugu zangu Waislamu, ili upate kusali qiyam, chukua haya, nenda kaanze kuyafanyia kazi kuanzia usiku wa leo. La kwanza, kula chakula cha usiku baina magharibi na isha, au angalau kuleni saa 9, kuleni saa 9:30, saa 9:30, saa 10 asha, lazima saa 12. Nenda kulala mkiwa tumbo ujuu uliweke huku au huku, si ndaleaje? Haujui tumbo uliweke wapi lilivyojaa, ilikuwa pipa la chakula. Angalia, kula chakula na ulale mapema, ulale mapema, na ndiyo usingizi uliobarikiwa. Jiwahi uwe umelala baina saa baada ya sala isha kwa kidogo hadi nusu ya usiku, lala pale. Usiku utaamka kusali qiyam, an-naumul mubakkir, na ndiyo usingizi uliobarikiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akilala hivyo sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikasema alfitra, asili ya maumbile, narudia tena, kulala kidogo na kuamka na kukesha sana kwa ajili ya qiyam. Kulala kidogo na kukesha kwa ajili ya qiyam. Na Qur'an, ndugu zangu Waislamu, ili tupate kumaliza. Watu wale wengi sana tunakubaliana mimi na nyie kwamba watu wanaijua Qur'ani Ramadhani hadi Ramadhani, Ijumaa hadi Ijumaa. Kuna watu wengine Qur'ani kwao ni Yasini na Rahmani. Yasini, Yasini, Yasini ni Qur'ani, lakini hawana katika msahafu huu ila Yasini tu. Utamkuta mmoja wao ana mabandari 10 hivi ya makaratasi, dua za Yasini, wengine hivi, wengine wanatofautiana. Dua za Yasin hawana katika Qur'ani hii ila surati Yasin, ina khair na ina baraka zake, lakini Qur'ani sio Yasini tu, afu kaiacha. Kuna watu wengine wanaisoma Qur'ani Ramadhani hadi Ramadhani, kweli sio kweli? Na siku tatu utamkuta yeye bismillahir rahmanir rahim mbele za watu, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, siku tatu tu, Siku ya tatu kabatini, vumbi tena maskini msahafu. Siku tatu tu za mwanzo, kisha tutaonana Ramadhani ijayo, siku tatu za mwanzo. Na kuna wengine wanasoma Qur'ani mwezi mzima, lakini ndugu zangu Waislamu, Qur'ani hii ni ya Ramadhani tu. Nauliza swali, Qur'ani ni ya Ramadhani peke yake au ni mwongozo wa maisha yote? Mtoto aliyozaliwa leo katajwa katika Qur'ani, hajatajwa? Yumo. Mzee aliyekufa leo katajwa, waliokuwa hai. Kwa hiyo wote wana haja ya hii Qur'ani katika maisha hata baada ya kufa. Kwa hiyo Muislamu, ili upate faida Qur'ani na iwe ina shifa, na ili umpige shaitani vita ianze Qur'ani kuingia katika moyo wako, lazima ufanye nini? Usome qira'atu ittibaa, sio qira'atu inqitaa. Kuna visomo aina mbili, kisomo cha kukatisha na kisomo cha kufululiza moja kwa moja. Na Qur'ani ndiyo inayotuambia hivyo. Hivi sasa hivi ndugu zangu Waislamu, aje mtu mashallah, tumuone mwema mzuri kapendeza, nurun ala nur. Akaja mtu mwingine akatwambia, mfateni huyu mtu, mkimfuata nyuma atakupelekeni peponi. Tamshika mashati shekhe, mtamfanya nini huyu hapa sasa hivi? Moja kwa moja atakayemshikilia huyu anawapelekeni peponi moja kwa moja. Mtamfanya nini huyu mtu? Mchezo Mtamvuti, kila mtu anajua atafanya nini. Sasa Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ndiyo huyo mtu. Kwa nini tunamwacha? Qur'ani ndio huyo mtu. Kwa nini tunamwacha? Amekuwa Ramadhani na matanga, amekuwa Ramadhani na matanga na kufungulia hafla zetu. Siyo kazi yake hiyo. Mwenyezi Mungu, Qur'ani yenyewe inasema faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, na atakayeufuata. Kufata katika lugha ya Kiswahili rahisi, unayemfuata anakuwa mbele yako au nyuma yako? Anakuwa mbele yako au nyuma yako? Utamfuata nyuma yake au mbele yake?
Atakupeleka wapi? Kule anakokwenda yeye. Sasa huyu anakupeleka peponi, huyu anakupeleka wapi? Ni wa kwanza kumfata au udharau? Ni wa kwanza kumfata au kudharau? Sasa Qur'ani inakwambia nini? Atakayeufuata uongofu wangu, ambaye ndiyo Qur'ani, atakayeufuata uongofu wangu hatopotea wala hatataabika. Na kupotea hutopotea na shaitani, hana njia, hutopotea duniani na kesho akhira hautotaabika, utaingia peponi biidhnillah taala. Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi biidhnillah taala. Sasa baada ya yote haya, ndugu zangu Waislamu, Qur'an inastahiki tuiamkie usiku kwa ajili ya qiyam au haistahiki? Anayesema haistahiki ainue mkono. Haistahiki, istahil. Anayesema haistahiki ainue mkono. Bila shaka inastahiki. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar. Hakika Mola wako anajua ya kuwa hakika wewe unakesha karibu ya theluthi mbili za usiku na nusu yake na theluthi yake, na baadhi ya watu waliokuwa pamoja na wewe kadhalika. Kwa nini hamtaki kuwa pamoja na wale waliokuwa na Mtume? Muwe pamoja na wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanana nao katika qiyam, katika ibada ya qiyam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekadiria usiku na mchana Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna ilaji, hakuna matibabu ya kutoa mapazia yaliyokuwa mbele ya macho yetu ambayo ni hajizun ghaibi tusiyoiona katika vitu vilivyofichika visivyoonekana, lakini ni katika mambo yanayozuia Qur'ani kupita. Qiyamul layl wadhikru alkathir, kumdhukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo, na kumdhukuru kwa kumtaja subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, na kuwa daiman unamkumbuka. Shughuli yako kubwa ni Allah, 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 Allah katika moyo wako. Hiyo ndio dhikri, kumkumbuka na kumtaja. Ndio maana akasema Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa Qur'an inatueleza dawa kubwa katika kubwa dawa za kutoa mapazia na vizibo hivi, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sikia aya hiyo, sikia na msalia Mtume. Je, afanye ibada nyakati za usiku? Nyakati za usiku, eh? Ibada gani hii? Qiyam. Je, afanye ibada nyakati za usiku kwa kusujudu na kusimama? Ni ibada gani? Sala. Usiku, akitahadhari akhira, anaogopa nini? Akhira, na akitarajia rehema za Mola wake mlezi. Sema eti watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Hakika wanaokumbuka ni watu wenye akili. Nyie leo mmejua umuhimu wa qiyamu, hamjajua? Mmezijua njia zinazopitisha Qur'ani, hamjajua? Nyie mliojua na wale wasiojua, wasiotaka kuja katika mihadhara ni sawa? Sio sawa. Sasa mliojua mna hadhi kubwa ya kwamba mmejua, mna hadhi kubwa ya kwamba mmejua. Kujua peke yake umuhimu wa qiyam inakutosha ujue kwamba qiyamu ina muhimu wake. Inakutosha ujue kwamba qiyamu ni ibada itakayotengeneza maisha yangu ya dunia na akhira. Tutasimama qiyam, tutasimama qiyam, zisiwe inshallah za laini laini. Inshallah inakuja pamoja na sababu, kuchukua sababu, kuweka saa ya kukuamsha usiku, kuweka na katika vitu muhimu sana, sema alhamdulillah. Kitu hiki kila ninakokwenda kutoa muhadhara shaitani ananisahawisha ukisema. Mna bahati nyinyi. Nikifika nyumbani, mbona ukusema ile? Ndio ninakumbuka. Nikifika nyumbani na mihadhara kama 4 5, kila nikifika nyumbani nakumbuka, lakini leo nimekikumbuka. Semeni alhamdulillah. Semeni alhamdulillah. Ukitaka kuilazimisha nafsi yako isimame qiyam, akhirisha witri. Ilazimishe. Akhirisha katika sababu muhimu sana. Katika sababu muhimu sana ili uwe committed, yani umejiweka, umejilazimisha kusimama qiyam, akhirisha witri, usiisali. Na muhadhara kamili unaitwa Matunda ya kisimamo cha usiku, matunda matamu ya kisimamo cha usiku. Muhadhara kamili unazungumzia qiyamu peke yake. Atakayetaka usikie muhadhara huo una faida zake kuhusu qiyam. Lakini ili uilazimishe nafsi yako qiyam, akhi, isitoshe qiyam ndugu zangu Waislamu ni ya kuleta riziki, kuleta watoto. Sala sasa hivi tunamaliza sasa hivi inshallah taala. Ni leta riziki na mambo mengi sana ndugu zangu Waislamu ya ina faida ya qiyam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kumdhukuru. Semeni subhanallah, semeni alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd, la hawla wala quwwata illa billah, wasabbihuhu bukratan wa asila, namtakaseni asubuhi na jioni. Sasa wakati anaopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumdhukuru ni nyakati zote, lakini kuna nyakati mahsusi. Al-bukra aliyotaja katika aya hii ni baina adhan alfajiri hadi jua linapotoka, al-asil baada al-asiri hadi kabla ya magharibi, wa min al-layli ina maana qiyamu. Natija yote tuliyoyasema katika mhadhara wa leo, conclusion, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Yeye na malaika wake ndio wanaokurehemuni ili akutoeni au kukutoeni gizani mwende kwenye nuru. Mtoke wapi gizani? Giza la upotofu, giza la jahannam, mwende wapi? Katika nuru ya mema na pepo, naye ni mwenye kurehemu waumini subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushusha Qur'ani ili mimi na wewe tutaabike. Ameshusha Qur'ani ili tupate raha yetu ya dunia na akhira. Ukifikiria siku yoyote ile kumuasi Mwenyezi Mungu kwa macho yako, kumbuka unafunga njia katika njia za kupitisha Qur'an. Tumeingilia katika mlango ule na tukaingia. Sasa tukiufunga ule mlango, kuna mtu ataingia? Bila shaka hakuna atakayeingia. Vile vile Qur'ani, na kuomba na nakuonya, please, kwa ajili yako zifungue njia mbili za kupitisha Qur'ani ili uanze kupata faida na Qur'ani, na Qur'ani ianze kukupatia shifa. Ukiisoma Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa shifa wa rahmatun lilmu'minina, inaanza kukupatia shifa wewe mwenyewe na kuachia ya imma uzifungue njia za kupitisha Qur'ani au uzifunge mwenyewe. Tuseme insha Allah na qiyam thumma qiyam thumma qiyam itatengeneza maisha yetu ya dunia mchana na kesho akhira insha Allah taala. Salini qiyam, mtaona utamu wa maisha yenu insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakirun, wa salli ala Muhammadin kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun, wa salli ala Muhammadin bi'adadi kulli man salla alayhi, وصل على محمد بعدد كل من لم يصل عليه، وصل على محمد بعدد رمال الصحاري، وصل على سيدنا محمد بعد أوراق الشجر التي تساقطت والتي لم تسقط، وصل على محمد بعدد زبد البحر يا بعين، وصل عليه وسلم تسليما كثيرا وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا، وذهاب همومنا وأحزاننا وشافيا لأسقامنا وسائقنا ودليلنا إليك ولجناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا بالقرآن الحلل وأسكننا بالقرآن الظلل. اللهم احفظنا به من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا يا رب العالمين. واحشرنا يا اللهم يوم القيامة في زمرة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم بارك لنا فيما سمعناه، واجعله سببا في هدايتي وهداية كثيرا منا وتثبيت كثيرا منا الحق يا هادي الذين آمنوا لسوى السبيل. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، واجعل آخر كلامنا الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na msisahau kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia, na msinisahau katika dua zenu njema.